Moja kwa moja kutoka Geita, Tanzania. Mimi ni Kasimir Mbasa na hii ni Geita TV ikikuletea dakika 15 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni yako. Tukianzia mkoani Geita, waumini wa dini ya Kiislamu wanaoswalia msikiti wa Ijumaa mkoani Geita wanalazimika kuswalia nje kutokana na ufinyu pamoja na uchakavu wa jengo la kuabudia. Hivyo wanaomba wadau kusaidia ujenzi wa msikiti mpya utakaogharimu shilingi bilioni 1 na milioni 600 kukamilisha ujenzi huo.
Madrasa iliyopo sasa hivi ni ndogo, tunahitaji tupate madrasa kubwa nzuri ya kisasa, kwa sababu watoto wanahitaji kusoma madrasa ni wengi. Napaswa tushikamane tuweze kukamilisha msikiti huu.
Haustahili kwa mazingira tulionayo kwa sasa kwa mkoa wetu wa Geita, kwa sababu kwanza waumini tuliopo ni wengi mno. Wakati wa siku za Ijumaa mpaka watu wanasalia nje.
Yote ambaye atajenga msikiti basi Allah tabaraka taala atamjengea hekalu au kasri, jumba kubwa katika janna. Kwa hivyo inshallah, kama kuna watu ambao wako na uwezo wa kifedha, inshallah sisi tuwakaribisha kwamba waje inshallah jenge msikiti.
Kuna watu wengine wanaofia mfano wanapopata mauti yao kutoka hospitalini, wanakuwa wale wa kuwahudumia wanakuwa hawapatikani.
Wale ambao wanaokosa fursa hasa ya kupata maeneo ya kusalia wanakuwa ni zaidi ya 700, takriban 1500 kwa ujumla wao. Kwa hiyo hilo limetusukuma kuona kwamba msikiti huu tuna kila sababu ya kuvunja na kutengeneza msikiti mpya ambao unaenda na idadi halisi ya watu wa sasa. Huu msikiti utajengwa kwa awamu kutokana na kwamba hatuna fedha ya pamoja. Utajengwa kwa awamu kulingana na nguvu ya waumini itakavyokuwa inapatikana. Lakini niweze kushukuru waumini pamoja na hali zao kuwa duni, lakini wameweza kuonyesha moyo kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa kuchangia sadaka zao ndogo ndogo kila siku, 1000, elfu ngapi. Na kwa sasa takriban milioni 50 zimekusanywa. Wito wangu ni kwamba pesa hii ni kubwa, lakini nisiwakatishe tamaa waumini ambao wanaendelea kwamba ni pesa kubwa. Nikiangalia kulingana na hali zao na kwa muda ambao tumeanzisha harakati hizi kufikisha milioni 50 na hatua zote ambazo zimeshafanyika, inaonyesha wako juu sana. Kwa hiyo ningeomba kupitia fursa hii wadau mbalimbali waweze kuungana na waumini hawa kuboresha kituo hiki ambacho kwa kweli kimekuwa mbele katika kusaidia mambo mbalimbali ya kijamii.
Naam, tumeona waumini wanaosalia msikiti wa Ijumaa uliopo mkoani Geita wakitoa maoni yao kuhusiana na maandalizi ya ujenzi mpya na kiasi cha fedha kitakachogharimu ujenzi huo. Tuangalie taarifa nyingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amewataka wakulima nchini kutokubali kulanguliwa mazao yao. Hayo amebainisha wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa ikulu mpya jijini Dodoma. Tukisalia mkoani Geita, wananchi wa jimbo la Nyang'hwale mkoani Geita wameishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuwatumia mabilioni ya shilingi kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo.
Akisoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia Disemba 2015 hadi Mei 2020, mbunge wa jimbo hilo Hussein Nassoro Kasu amesema kwa upande wa afya serikali iliwapatia bilioni 3.1, elimu bilioni 4.3, barabara na majengo ya utawala bilioni 2.2, maji bilioni 7.8, kilimo milioni 35, mifugo na uvuvi milioni 40, asilimia 10 ya wanawake na vijana walemavu milioni 164, pamoja na kutoa mikopo kwa vijana wa kijiji cha Karumwa milioni 232.
Lakini unashangaa kwamba kuna watu kazi yao wao ni kubeza, kila jambo wao ni kubeza, na wanahisi kila mmoja ni mwizi. Unajua, utakapokuwa unamhisi mwenzako mzinzi, basi inawezekana wewe kuwa ni mzinzi. Unapomhisi mwenzako kwamba wewe ni mwizi, basi ujue wewe ni mwizi.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali, mbunge huyo naye amechangia milioni 243 kutoka katika vyanzo vyake vya mapato kwa ajili ya ukamilishaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Tumeweza kuchangia miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye kata zote 15 na vijiji vyote 62. Tumechangia simenti, tumechangia mabati, tumechangia mbao, tumechangia nondo. Kati ya vijiji vyote Na kata zote.
Ninasema mbele ya viongozi hawa na hata hawa ambao watakwenda kuzungumza na mbunge, muwaelimishe hili, wasimamie kanuni na wasiwe sehemu ya kutafuta wagombea au kuchafua wagombea au kuchafua viongozi ambao wamemaliza muda wao.
Na kufika hapa hatuna la ziada, tunalikunja dawati la habari, maelezo, uchambuzi na maoni yako. Kwa niaba ya wote uliowasikia, mimi ni Kasmir Mbasa.